Qad thabata inda Abi Daud min hadith Mujiba al-Bahiliya rahimaha Allah anna abaha au ammaha ata Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma intalaqa, yani raja ila qaumihi. Imethibiti katika Sunani Abi Daud kutoka katika hadithi ya Mujiba al-Bahiliya, imma ni baba yake au ni ammi yake, yani baba yake mdogo. Ata Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma intalaqa, baada ya kukaa naye Mtume akapata faida mbalimbali, kisha akaondoka, yani raja ila qaumihi, akarudi kwa jamaa zake. Thumma ata Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam baada sana, kisha baada ya mwaka mmoja akarudi tena kwa Mtume. Faqala ya Rasulallah ma araftani, aliporudi tena kwa Mtume akamuuliza, ewe Mtume wa Allah, ma araftani, yani hukutatizika na mimi, umenikumbuka mimi ni nani? Qala, Mtume akamwambia, man ant, kwani wewe ni nani? Qala, akamwambia, ana albahili alladhi jituka ama alawwal, mimi bana ni Bahili ambaye niliyekujilia wewe mwaka mmoja uliopita, ndiyo mimi. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, lakini katika hali ya kumshangaa, qala, akamwambia, ma ghayyarak waqad kunta hasana alhay'a, kwa nini umebadilika wakati ulikuwa na hali iliyokuwa nzuri? Yani taghayyara shakluhu dhu'fa, amebadilika shakli yake, amekuwa ni dhaifu, kwa maana amekonda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu aliachana naye mwaka mzima, alipomuona tena baada ya mwaka akamwona kabadilika, amechoka. Qala, akamwambia, ma akala taama mundhu faraktuk illa billayl, yani mundhu an faraka an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam sama kullu ayyama sana, ma akala taaman qat illa billayl. Subhanallah. Akamjibu sahaba, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma akala taam mundhu faraktuk illa billayl, tokea tulipoachana mimi sijawahi kabisa kula chakula. Tokea tulipoachana mimi sili chakula isipokuwa ni usiku peke yake. Yani ilikuwa akifunga mwaka mzima isipokuwa zile siku ambazo ni haramu kufunga peke yake. Ndugu zangu, taamal fi sidqihi, tizama ukweli wa masahaba walivyokuwa wakweli katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakadha qulubu sahaba, hivi ndivyo zilivyokuwa nyoyo za masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala ikhtarahum bisuhbati nabii faqalbuhum salimun tayyiba. Allah tabaraka wa taala akawachagua kuwa wao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo zao zimesalimika, nyoyo zao ziko nzuri kabisa. Yani amebadilika mwili wake si kwa sababu ya kwamba ana maradhi au maisha yake ni magumu, amebadilika kwa sababu ya kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya kufunga. Ndugu zangu, yani mwili wake umechoka kwa sababu ya taa ya Allah tabaraka wa taala.
Na ni siku moja tu alikaa na Mtume akapata faida, basi akabadilika kwa siku moja, akawa ni mcha Mungu kikweli kweli. Wakamtasma, wangapi sisi tunasikia mawaidha na hadithi mbalimbali za Mtume, lakini bado baadhi yetu tuko pale pale katika maasi, hatubadiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala lahu, akamwambia yule bwana, baada ya kumwambia mimi nimebadilika kwa sababu ya kufunga ndio ilionibadilisha hivi hali yangu. Mtume akamwambia lima adhabta nafsak, kwa nini wewe umeiadhibu nafsi yako? Sum shahru sabr, yani shahru Ramadhan, funga mwezi wa Ramadhan, wa yawman wahid fi kulli shahr, na ufunge siku moja kwa kila mwezi, yani ufunge mwezi wa Ramadhan alafu kila mwezi ufunge siku moja. Faqala, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna li quwwa, mimi na uwezo wa kufunga, naomba unipe ziada. Mtume akamwambia sum shahr Ramadhan thumma sum yawmain fi kulli shahr, basi funga mwezi wa Ramadhan halafu ufunge siku mbili kila mwezi. Faqala, akamwambia ya Rasulullah, inna li quwwa, mimi na uwezo. Qala, Mtume akamwambia sum shahr Ramadhan thumma sum thalathat ayyam fi kulli shahr, basi funga mwezi wa Ramadhan halafu ufunge kila mwezi siku tatu. Faqala, akamwambia Rasulullah, inna li quwwa, mimi na uwezo, naomba ziada. Faqala lahu nabii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia funga mwezi wa Ramadhan, na baada ya kufunga mwezi wa Ramadhan sum min alhurum watruk, sum min alhurum watruk, sum min alhurum watruk. Ukishafunga mwezi wa Ramadhan basi ufunge katika miezi mitukufu na uache, yani akthar min asiyami alashhur alhurum watruk, maana yake ufunge siku nyingi katika siku miezi mitukufu, lakini usifunge mwezi mzima mtukufu. Ufunge tu kama umeweza siku 10, siku 8, ufunge katika miezi mitukufu. Walidhalika, kwa ajili hiyo, istafada kathiru min alfuqaha an yustahabu min alsiyam fi alashhur alhurum. Wanachuoni wakachukulia hadithi hii kuwa ni dalili kwamba mtu anaweza akafunga katika miezi mitukufu siku nyingi, lakini isiwe ni mwezi mzima. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.